Asante sana Butula oye! Butula oye! Busia oye! Bana befwe mulembe. Mulambonanga bulayi. Endeno mulambonanga bulayi. Hapa mbele mnaniona vizuri na hapa mnaniona vizuri. Mimi Sifuna. Nataka niseme nimefika Busia leo nikiwa na moyo ambao umejawa na shukrani, maanake hii movement ambayo inaitwa Linda Mwananchi ilianzia hapa katika kaunti ya Busia. Nataka niseme asante sana, miaka yote hii karibu 9 ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, watu wa Busia mumenishikilia na kunisupport muda huo wote, mmekuwa nyuma yangu. Watu wengi hawajui kwamba wale ambao ndio wengi zaidi katika chama cha ODM ni watu wa Busia, sio Homa Bay, sio Siaya, sio Migori, ni hapa hapa Busia. Na mimi kwa sababu nawaheshimu, nitawaomba kwa unyenyekevu kwamba wakati tunaanza safari nyingine, hiyo safari isianze bila watu wa Busia. Tutatembea pamoja. Wacha nione wale wanasema tutatembea pamoja. Asanteni sana. Mumesikia wenzangu vile wamezungumza hapa. Sisi wanalinda mwananchi tumekubaliana kwamba ndio Kenya hii iweze kukombolewa ama kuokolewa, William Ruto haifai apate hata siku moja zaidi ndani ya State House baada ya mwaka 2027. Na tukisema hivyo wengine wanafikiria ati tunamchukia Mheshimiwa William Ruto. We have nothing personal against William Ruto, lakini kazi imemshinda. Kazi imemshinda. Alipatiwa nafasi kuwa rais mwaka 2022. Miaka 2 baadaye nchi hii ilikuwa inachomeka, maanake alishindwa kumudu hawa vijana wa Gen Z. Aliingia pale, kiburi ikaingia kwa kichwa, analazimisha wananchi wamsikize badala asikize wananchi. Hapa Busia amekuja Funyula kwa huyo Oundo, badala asikize Oundo na watu wa Funyula wanamwambia wangependa wapate hospitali, wapate shule. Yeye ameamua kwa sababu yeye na makontrakta wake lazima walipwe, anajenga nyumba ya ghorofa 12. Namwambia mimi Mheshimiwa Ruto, kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, sisi tunajua mambo ya kuku, hatufugi kuku, tunaishi nazo. Hakuna kuku inaingia mahali ati 12 floor iende kuishi huko Funyula. Mheshimiwa Ruto, nataka unielewe, siku ile debate itakuwa mambo ya ng'ombe, nitakusikiza, lakini kwa hii ya kuku lazima unisikize bwana. Bana wepo Mulembe, bana wepo Mulembe, hakuna siku kuku ya Mluya inaingia 12 floor. Mheshimiwa William Ruto, wewe unadanganya wananchi, unasema unajenga hizo ghorofa ati kumaliza slums Kenya hii. Nataka utuambie tukiwa hapa Busia, ni slum gani ilikuwa kule Funyula ambayo ulikuwa unamaliza? Ni slum gani? Kuna slum Funyula? Mimi nilipochaguliwa kama seneta wa Nairobi, tulipata slums ambazo zilikuwa pale, nyinyi mnazijua. Kuna slum ilikuwa pale Kibera, bado iko. Kuna slum kule Mathare, bado iko. Kuna slum Korogocho, bado iko. Kuna slum kule huko Embakasi South, bado iko. Wewe unasema umejenga nyumba, nitajie slum moja ambayo umefunga kwa sababu ya kujenga nyumba za affordable housing. Moja tu, moja tu. Because Mr. President, hauelewi ya kwamba slums are not a housing problem, they are an income problem. Kama mtu hana pesa ya kuweza kukodisha nyumba ya maana, hata ukimfanyia nini hawezi kuishi ndani hizo nyumba. Jambo la pili, Mheshimiwa Ruto alituambia kwamba sisi ambao tuna mapato ya juu hatukate pesa zaidi. Mimi nilichaguliwa kama senator, nilikuwa nalipa chini ya 1,000 NHIF. Saa hii vile naongea, Ruto anachukua 32,000 kila mwezi kutoka kwangu, na aliniambia moja tu, Butula oye, tuseme tusiseme, alituambia ya kwamba sisi wenye mapato ya juu afadhali tutoe zaidi ili mambo ya harambee ya kulipia watu wetu kwa hospitali iweze kukoma. Mimi naambia William Ruto, ukitaka kutuambia kwamba umefaulu na mambo ya SHA, usituambie ni Wakenya wangapi wamejiandikisha, kwani ni SHA ama Huduma Center? Mambo ya kujiandikisha inafanya.
Na Registrar of Persons. SHA cannot be a registration bureau. The success of SHA, William Ruto anafaa asimame juu ya gari vile limesimama hivi, atuambie kwamba mambo ya harambee ya kutoa wagonjwa hospitali imesimama. That is the measure of success. Usituambie umeandikisha watu wangapi. Kwani ni mahali ya vipande? Kwani ni mahali ya vipande? Alifaa tupatie matibabu, si ndio? Sasa jamaa kazi imemshinda, miaka 4 peke yake Kenya imepigana, wananchi wamemwaga damu, wameua vijana wetu. Saa hii anatuambia, anatuletea plani ya 2060. Wewe mzee bwana. Wewe mzee. Wewe mzee. Yaani miaka 4 imekushinda, unataka kutuchorea plani ya miaka 30. Wewe maliza uende. Na mimi mnavyonijua mimi, na waheshimu sana hawa kina Nyong'o na marafiki zake ambao wameandika hiyo ruwaza ya 2060. Lakini nataka kuambia Mheshimiwa Nyong'o, hamwezi kuketi kama kuku na vifaranga zenu. Muandike vile mnataka kuishi miaka 30 ambayo inakuja, alafu hiyo mpango mpelekee mwewe. Inawezekana. Kazi ya mwewe ni nini? Inakula nini? Inakula nini? Sasa kazi ya Ruto imebaki ni kuhonga nyinyi wananchi. Leo anaita mawatchmen, anawapatia kitu 10,000. Kesho yake ameita malikuru, amewapiga tao kumi kumi kila mtu. Sasa watu wa Butula wameniambia hata wao wanangoja barua. Hii pesa lazima mchukue, si ndio? Mheshimiwa Rais, watu wa Butula wanangoja barua ulete hapa kwa polisi. Kwanza nimesikia kuna OCS anasumbua vijana sana.
What are the ingredients for a good life? It starts with your wellness.
OCS, OCS, unaniona vizuri? Unaniona vizuri bwana OCS? Wachana na vijana wa Butula bwana. Naambia Ruto akuletee wewe barua ya kuwapeleka Nairobi, na msikuwe mafala kama wale wamekuwa huko juzi ya tunapewa 10K unatoka peke yake. Hapana. Wacha niwaambie vitu ambayo mnatakana mtoke nayo State House. Akishakupea hiyo 10K akuongeze mtungi ya gas kama vile alikuwa anapeana kule Ol Kalou. Akikupea mtungi ya gas akuongezee mattress yako ukuje nayo hapo Butula. Ukishamaliza kubeba mattress umwambie unataka transformer yako mwenyewe, umechoka kushare transformer na hospitali. Ukimaliza hiyo mwambie akupee viatu yako, kwa sababu hii vitu yote ambayo ameiba lazima tuchukue. Wale ambao wanajua wanasema pembe ya ndovu hauziki ndovu nayo, si ndio? Tunajua anaenda nyumbani, lakini hiyo pembe lazima mkate. Hata ukipeleka ng'ombe kwa soko, wacha ukamue kwanza ndio iende kwa soko, ule atanunua ajitafutie nyasi yake. Mnanielewa nyinyi watu wa Butula? Mnanielewa? Mwisho kabisa, vile mnaniangalia mimi ni kijana wenu, mnajua mpaka nyumbani kwetu, si ndio? Anasema siwezi kuwa rais kwa sababu mimi sina experience. Na hili kitu vijana wanaambiwa kila mahali, si ndio? Unatafuta kazi kwa county wanakuitisha experience, ukitafuta kazi kwa mashirika wanaitisha experience, wanatuitisha mpaka barua ya CRB. Mimi nataka niulize watu wa Butula, unahitaji experience kujua haufai kupiga vijana risasi kwa mguu? Ni experience gani inahitajika kujua huwezi tupa tear gas ndani ya kanisa wakati watu wanaabudu? Experience gani inahitajika kujua huwezi kuja uchukue mtoto wa mtu hapa vile walichukua Albert Ojwang kule Homa Bay, umpeleke umpige mpaka umuue ndani ya seli. Wameua mwingine pale Nairobi, anaitwa Eric Owino, wanasema walimpata na lita 2 ya damu ndani ya mwili wake. Huo ni ukatili ulioje! Kama hiyo ndio experience ya kuua watu na kutupiga risasi, mimi Sifuna nataka niingie na experience moja peke yake. Ninaambiwa Solomoni wakati alijikuta mahali hakuwa anatarajia amekuwa mfalme kule Israeli, aliitisha Mungu kitu kimoja peke yake. Alimwambia, nipe busara. Niendelee nisiendelee? Butula oye! Alisema nipe busara, nijue mambo ambayo ni ya haki ambayo na yale ambayo sio ya haki, nijue maovu kama.
Ya yale ambayo sio maovu, si ndio? Kile kitu ambacho naomba nyinyi watu wa Butula na Busia msimame na sisi ili tuweze kufurusha huyu mtu ndani ya State House. Mtakuwa na sisi. Nataka nione wale watasimama na sisi, wale walinda mwananchi. Na ndio nimalize. Unajua tumetembea Kenya mzima baada ya nyinyi kuanzisha hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Nimekuwa kila mahali Kenya hii, nimekuwa kule Pwani, nataka niwapatie ripoti. Hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Nimekuwa Masaini, mliliona Kajiado, mliliona Narok, si ndio? Hakuna kura ya Kasongo huko. Nimeenda Nakuru, wanaimba one term. Nimekuwa Kisumu, wanatudanganya ati sijui ni broad base. Hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wetu hapa Busia wanakuja Nairobi wanasema hapa Butula ndio kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme wasikie. Butula mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo! Kasongo! Aende asiende? Mtatembea sisi. Asanteni sana. Ile kura tunahesabu ya Kasongo hapa Butula ni ya huyo OCS. Asante sana.